Hii nadhani press ya pili kama sijakosea, tangu tumefanya ya kwanza kwa ajili ya taarifa juu ya kitu gani ambacho kinakuja kuzinduliwa, ambayo ni Tanzania Samia. Kwa kifupi tu, ili kwa wale ambao labda hakuweza kuisikia brief ya mwanzoni, inakuwa ni kama mwendelezo kwa wale ambao wameshasikia. Documentary ambayo inaakisi tunasema mandhari yote ya Tanzania kwa ujumla. Tukisema mandhari yote, hatuwezi tukazingatia tu labda sehemu za wanyama au nini, kama tukiwa tunaitangaza Tanzania. Mtaangalia barabara, mtaangalia hospitali, mtaangalia miradi ya maji, mtaangalia airports, mtaangalia vituo vya mabasi, SGR, vituo vya nini BRT hivi, vyote hivyo mnaangalia miundombinu ya ule mji ambao umejengeka kusema kuwa ni jiji la labda starehe, biashara, au labda ndio huo tuseme mji mkuu wa kibiashara. So when you have that, tayari ile documentary inakuwa imebadilika, haiwezi kuwa ina focus kwenye kuzingatia mambo ya wanyama kwa sababu ni mji wa biashara, labda kama mnauza wanyama. Kwa hiyo sasa kama ndio hicho kitu ambacho kinafanyika, basi tunazingatia biashara kwa Dar, tunatoka hapo mnaelekea mkoa mwingine, mnaangalia huu mkoa nao unasifika kwa kitu gani. Kwa hiyo mnaitangaza Tanzania kwa ujumla wake, na sio kwamba itakuwa documentary moja tu ambayo inasema Tanzania, alafu mtaweza mkasema mmeona labda wanyama sana au labda mmeona biashara sana, umeona vitu gani sana, uvuvi sana, kwa sababu tu kuna mikoa haina bahari, kuna mikoa ambayo inafanya labda kilimo, tayari hawaelewani. So you can actually see kunahitajika kuweza kufanyika kitu kama hichi. So hii ndio mwanzo na imefanyika nzuri sana kiukweli, ndio tunaelekea kwenye uzinduzi. Mina ndo alikuwa presenter wetu mkuu kabisa na marafiki zake kutoka nchi tofauti tofauti. Tumewalika watu wengine kutoka Kenya kwa ajili ya kuweza kuja kukaa na kuweza tuwafanye na wao washangae, kwa sababu sasa wao watatuambia kwa mdomo, sisi tutawaleta kabisa na tutalipia na nauli, watakaribia na wataona, alafu wataenda watahadisia, alafu na watahakikisha wanawaleta na wenzao pia na watahamia huku, hamna shida. Ndio kazi yetu sisi kuweza kuitangaza Tanzania.
Kupitia documentary hii kwa jiji la Dar es Salaam ambapo ndo tumeanza, nimezunguka kwenye miradi tofauti tofauti, kuanzia miradi ya maji mpaka kwenye mwendo kasi, bandari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa kila sehemu ambayo naenda najifunza inavyofanya kazi, lakini pia napata information correct kuhusiana na statistics za hiyo sehemu, labda inaingiza kiasi gani, inatumika kwa ukubwa gani. Mfano pia nilipata nafasi ya kujifunza labda soko la Kariakoo linalisha, kumbe Afrika Mashariki na Kati yote huwa wanakuja Kariakoo. Umeona ni shilingi ngapi ambayo Kariakoo inatengeneza. And I feel like kama mwananchi tu tunastahili kujua hizi taarifa. Naamini kwamba ukifikiria vitu kwa ubaya siku zote vitakuwa kwa ubaya, lakini ukifikiria vitu kwa namna ya kutazama kwa uzuri kwamba okay, sawa, pengine kuna changamoto hii, kuna hii, lakini what is beautiful about Dar es Salaam, nini kimefanyika so far, kinakaa vipi? Na hisi kila mwananchi anastahili kujua na kuona na kupata experience kama ambayo mimi niliipata, ya kuelimika, kujifunza, lakini pia kutake part kwenye project ambayo ilinikumbushia why niko proud au najisikia vizuri kuwa Mtanzania. Kwenye documentary hii tumeangazia engo tofauti tofauti kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwanza historia ya jiji la Dar es Salaam, magwiji ambao wamefanya Dar es Salaam iwe Dar es Salaam, unaona. Cha pili ni hustlers wa Dar es Salaam, kuanzia bodaboda, mama ntilie, wote wameguswa kupitia hii documentary. Ina maana pia engo ya uchumi, kuanzia wafanyabiashara wadogo mpaka wafanyabiashara wakubwa. Lakini pia engo ya utalii, engo ya vitu ambavyo watu wanaweza kuviona. Na mwisho kabisa ni engo ya how fast Tanzania, Dar es Salaam inatajwa kuwa mmoja kati ya miji ambayo inakuwa kwa spidi zaidi Afrika. So hiyo spidi kupitia documentary hii inapata kuona kwamba tulikuwa wapi, sasa hivi tumesogea wapi. Nime experience vitu vingi, nimependa sana na ni kazi ambayo kiukweli nimetoa kila nilicho nacho kwa moyo mkunjufu, kwamba yani nimejitahidi sana kutengeneza kitu kizuri. So nategemea kwamba watu watakaoona watafurahia. Ilichukua zaidi ya mwezi mmoja, ilichukua muda mrefu kutengeneza documentary hii. Ni documentary ambayo imetengenezwa kwa ustadi mkubwa. Ni documentary ambayo imefeature figures kutoka nje ya nchi ambao ni maarufu, sio tu watu wa hapa hapa Tanzania, bali hata characters wa nje ya nchi, ili waone na wao nini ambacho kimeendelea.
Lakini pia ni documentary kubwa, production ni kubwa, haikuchukuliwa lightly. Kwa bahati nzuri au mbaya, nadhani watu wakitazama documentary wataniona sura yangu sana, na huenda wakipongeza wakahisi kwamba pengine ni mimi ambaye nimefanya vizuri, lakini uhalisia ni kwamba kuna watu ambao wapo nyuma ya kamera ndio walioni point na kunipa nafasi na wamefanya kazi kubwa sana, kuanzia kunibrief kwamba hichi ndo tunachokifanya ni jambo la kizalendo, linatakiwa litoke moyoni. Mina, you have to feel this. Hata kuna times nilikuwa natengeneza text ninavyoshoot na naambia hapana, hebu hii tuirudie, nataka nione unavyosema kwamba hili ndio soko lipya jipya, basi you feel that ambacho unakisema. So nikawa narudia. Kwa hiyo yani, mwisho wa siku naomba tena nitoe shukrani na pongezi kwa watu ambao wamefanya hii documentary possible, ili mkiiona mujue kwamba ni hivi vichwa, kuanzia cameraman ambao tulikuwa tunakutana nyumbani kwangu kuanzia alfajiri, oya amka toka.
Imani unakosea kila wakati tunasema tunakutana, tumekufuata.
Si ndio mmenifuata?
Tukutani.
Wewe sasa cameraman, wewe hujanifuata hata mara moja, alafu siongeonge hujanifuata. Kuanzia cameraman ambao walikuwa wanakuja hadi nyumbani kwamba mimi na oya tutoke tunyanyuane tuondoke. To director Dr. Ulimwengu ambaye he was there, alikuwa hadirect tu kwa ajili ya kupata footage, alikuwa na direct kwa sababu alikuwa anataka apate feeling ya idea hiyo documentary. To producer Idris Sultan ambaye nilikutana naye siku ya kwanza nadhani.
Umetugeuza haraka ta.
Eh?
Producer doctor.
Ah, producer ni doctor. Wewe ni Director.
Director. Labda nilitakiwa nije
Nimeconfuse ya. Ah, okay, sawa, samahani. Nairudia hiyo. Kuanzia kwa producer ambaye ni Dr. Ulimwengu who was there with me throughout, na alikuwa anahakikisha kwamba kinachotokea kina match na kile ambacho kiliandikwa au kiliwazwa na kinakuwa delivered vile ambavyo kiliandikwa. Tumerudia mishots kibao, yani ushashuti kitu, usharudi, ushaendelea na maisha yako, unashangaa umepigiwa simu, ni mimi doctor tena jamani, tunarudia scenes. Lakini pia Idris as a director ambaye alinifuata kuanzia siku ya kwanza niko set, yani alinipa tu a feel of listen, yani hichi ndo ambacho tunategemea kutoka kwako. Wamewazwa watu, lakini we really feel wewe ndo unaweza kudeliver, na imenipa confidence ya kuweza ku make it happen. To Carol Ndosi, a very special person. Kiukweli, wakati nimefanya hii documentary phase ya kwanza, sasa hatujarudi kucorrect vitu, nikawa nimekaa nyumbani nawaza, jamaa sijui ataipenda ile, nimejitahidi lakini sijui nini. Aliniandikia ujumbe akaniambia, Mina, kama hakuna mtu amekwambia leo, nataka ujue you are one of the most talented people I know. Niwakaribishe kesho Mlimani City ambapo tutaitazama documentary hii live kwa mara ya kwanza, na tutakuwa live kwenye television tofauti tofauti, na mnaweza kuendelea kufuata page za mitandao yetu ili kuona zaidi. Lakini pia baada ya hapo tutakuwa documentary yetu itaruka kupitia mtandao wa YouTube free of access, kila mtu atakuwa na nafasi ya kuona. Ila welcome tomorrow, muone ni jinsi gani vijana wenu tumejituma ku research, ku explore, kupambana kuonesha the positive side of Dar es Salaam, kupambana kuonesha kwamba okay, unahisi tu unatokea Dar, unaishi Dar, but this is the Dar es Salaam that we're talking about, na kumpa mtu image ya kuelewa zaidi. Na nimepewa taarifa ya kwamba hii si kwa Dar es Salaam tu, japokuwa najua mkiona hii ya Dar es Salaam mtaelewa kwa nini inahitajika kufanyika kwa mikoa mingine. Naamini kama kuna investor yoyote nje ya nchi, ndani ya nchi, akiona hii documentary atafeel kwamba ehe, sasa ni wakati wa kuinvest kwenye Tanzania na wa kuinvest Dar es Salaam. So naiona hii kama kitu chenye mantiki sana, na bahati nzuri imetafsiriwa pia hata kwa Kiingereza, kwa hiyo hakuna ambacho tutamiss. Kwa hiyo nawakaribisha sana kesho Mlimani City, tuitazame, tujivunie Utanzania wetu, tukumbuke kile ambacho kinatukutanisha na sio kututenganisha. Tukumbuke kile ambacho kinatufanya mpaka leo tusimame hapa tulipo kama wananchi wa Tanzania. Kwanza, yani unakuta stori zetu zinahadithiwa na watu wengine. Yani Tanzania unaiona National Geographic, unaiona kwenye taarifa za habari of course za kwetu, lakini pia za nje.
Nahisi hii documentary inaonyesha tumepita kwenye zile era za kuweka watoto kama maskini na kuwawekea nzi waonekane kwamba wanaomba hela. We are in an era where we can stand on our own two feet and tell our own story. Na si documentary ambayo inaomba misaada, si documentary ambayo inasema hebu tuangalieni sisi tunatafuta. Ni documentary ambayo inasema this is who we are, invest if you'd like, this is who we are, learn about us, visit us. Umeona? Lakini pia ina explore jinsi gani tuna grow kiuchumi na inaonyesha kwamba okay, uchumi wetu jinsi ambavyo unakuwa ni hivi, mnaweza kuona. Kwa hiyo nahisi ni documentary ambayo kwangu mimi huo ndo utofauti. It's directed, produced, filmed, presented by Tanzanians for Tanzanians and of course international watu audience, lakini pia it is sisi kwa ajili yetu wenyewe, tumeproduce wenyewe, hamna story ya tunasaidiwa, hamna mtu ambaye alitoka nje kuja kusaidia kazi kushuti au kufanya nini. It's just us telling our own story and I think that's the most unique, beautiful thing about this documentary.
Sasa tumebarikiwa kweli kuwa na timu nzuri sana, ingawaje timu yetu ilikuwa ya moto, yani kila mmoja yani wako creative. Unajua wakiwa creative people wengi lazima moto wake kila siku yani. Kwa hiyo nzuri ni kwamba hata mkinuniana mnakumbuka la muhimu ni kazi. Kwa hiyo mnanuniana huku mnafanya kazi, mbele unamkatia hadi mwenzako kitumbua, lakini umuongeleshi, lakini kazi inaenda. So tulijitahidi sana kuweza kutumia nani kamera nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaleta quality because tunalenga international quality. Hatujui kazi yetu inaweza ikaenda wapi kulingana kwamba kama ni dhumuni ya kuitangaza nchi, sasa kwa nini mtengeneze na quality ambayo itaenda hapa hapa mtaani mtaani? Kwa hiyo sisi tunataka tulenge nje, tunatangaza nchi nje. Nyie si mnaijua nchi yenu, sisi tunaijua nchi yetu. Sasa tunawataka wale tuwatengenezee kwa hata vitu vya kupigwa pale kama captions nini, Vingereza vitatembea, tutaingia hadi kwenye subtitle, watu wataingiza voice over pale, wataijua. Tutaingiza hadi voice over za Kikorea pale. Najua Balozi Tobolani atatupa watu wazuri tu wa kuingiza pale. Kwa hiyo hata Wakorea wataijua Dar, wataijua Tanzania, wataijua Arusha, wataijua Morogoro, watapajua kwenu, watapajua kwenu. Sisi tumekuja pajuza kwenu. Hutaki ujulikane wewe, kama hutaki usije.
Kwetu na wewe ni kwenu.
Ah, ni nami kwetu. Ah, no, mi investor. Kwa hiyo tumejaribu kweli kutengeneza quality nzuri. Dokta hapa alikuwa anapambana sana from behind the camera, najua hapendi kuongea lakini kazi zake zitaongea. Yes, we had ni Sony FX3 nadhani tulikuwa tumetumia. Yes, we had the FX3 ambazo kuna wale wanyama wa kamera wanaongeaga sana. Sasa FX nayo ni kamera 80. Ile movie ambayo ilifanywa kubwa sana ile ya AI wamekuja kutawala dunia na imetumia FX3, inaitwaje ile? Na imeshinda tuzo karibia zote. Inaitwaje ile? Mnajua vifaa? Kuna watu wana vifaa wajui kutengeneza unyama. Sisi tunatengeneza unyama na ni unyama wetu wote, Watanzania wote tumewatengenezea unyama kwa vifaa ambavyo tunaweza kuafford na ni vikali sana, na tumemaliza kazi nzuri. Kwa karibuni muweze kuiona, muweze kuijua Tanzania imekaa vipi. Yaani kuna sehemu hamzijui kiukweli. Kuna sehemu hamzijui na mmezipita. Nyuma tu hata nyumba yenu hampajui labda. Kwa hiyo mtapajua. Ndio hii hapa. Karibuni sana.
Barabara kabisa. No.
Hongera by the way, ndo mmoja kati ya kaka
Ongea mambo ya press conference. Jamani, asanteni sana, tunashukuru. Kama kuna maswali yoyote, please we welcome them now about
kule. Yaani tutaingia hata kwenye channel za vijijini Marekani, hamna shida. Tutapiga kote kwa sababu ndo kuitangaza Tanzania. Unajua ukikaa, ukisimama pale airport, ukakaa ukaangalia watalii wa ukweli. Yaani tunaongelea watalii wa ukweli, eh? Sio wale ambao tunadhani, watalii wa ukweli. Ukiwaona unahisi wewe wametoka wapi? Yaani kuna sehemu nyingi sana hatujafika yani. Yaani sasa hivi ni kama tumetangaza Dar es Salaam ya nchi fulani. Hatujagusa Morogoro ya, hatujagusa Dodoma ya, hatujagusa hata wapi kwao. Yaani hatujatangaza hapo. Tume tease. Sasa tumekuja kutangaza. Tuachieni kazi tu. Karibuni mje muione, muipende, muanze hapo. Alafu kama kuna positive criticism ya kwamba huu ni unyama, yani mnaanzia hivi, huu ni unyama sana. Sasa hapa inabidi mtishe zaidi, muongeze hivyo, sio vile vingine. Hivyo ndio tufanye. Kwa hiyo tunaanzia kwenye pale pazuri ambako umeona kizuri kipi, Alafu mnasema mimi ningekuwa nimekuwa kwenye hiyo timu yenu, basi natamani tungeongezea kitu fulani, kwa sababu hii ni kazi yetu. Msituangalie kama tumekuja hapa kuja kufanya kazi kwamba sisi ndo tunajua kuliko nyinyi. Sisi tumejitanguliza, mnaweza mkaja kutusaidia kuendeleza hii kazi, na ndio itaendelea mpaka ifikie mwisho, Tanzania ijulikane vizuri sana. Amen.
Dokta, watu wanaweza kupataje ticket for kesho? That's your question.
Kesho eh? Taratibu
Suda hapo.
Suma da atananindi pale.
Tuma.
Kaibe.
Nikafanya hiyo. That's a very good question. Nimenotice kwamba kwanza kuwa na bahari ambayo tunaweza kuiaccess bure bila kutumia pesa zozote. Lakini pia kwa mimi ni mtu ambaye nimesafiri kwenda nchi kadha wa kadha, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia huo uwezo. Kati ya vitu ambavyo hauvioni kwenye nchi nyingi, hauwezi kukuta vitu kama Hello Jua, party za namna hiyo hauwezi kuzikuta, ila.